Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Leo Mashinani. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kuhusiana na elimu ambapo katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion amesema kuwa ni sharti Wizara ya Elimu ibuni mikakati ya kuchunguza jinsi harakati za elimu zinavyoendelea shuleni katika kila kaunti. Sossion amesema haya kwenye hafla ya shirika la Uwezo ya kuzindua ripoti ya masomo humu nchini, ripoti iliyobaini kuwa kiwango cha elimu nchini kimeshuka kwa 100% kunradhi, katika miaka 5 iliyopita. Ripoti hiyo pia imebaini kuwa nusu ya kina mama humu nchini hawawezi kusoma kitabu cha darasa la pili.
This report is an eye-opener. And I think eye-opener means it's a wake-up call. If the parents do not know how to read or write, how can they help?
And for a very long time, this system has collapsed in Kenya. It has collapsed to the extent that we cannot get a quality assurance report in any county. I'm challenging the CS, and he will not do this. The shortcut is, we are not saying we don't welcome the CS, we do welcome him. But get to know how to do things. Open your mind on how to do, the how. The how. So that we bring uniform and acceptable standards that are fair, that guarantees quality and equity. Can we have the quality assurance in place and personnel in place who can visit every institution, learning institution, and give us reports? If we ask for a national report of quality assurance, it's not there. What we are witnessing are mere public relation gimmicks and politics. Every county deserves their own specific report, as well as the national report. And that is the law of this country. And therefore we have a whole problem within the chain and system. And I'm telling my brother, the CS, you have an opportunity. Don't get controversial. Get professional. Listen to the views of everyone and let us fix what must be fixed. Where inputs are required, the country must be prepared to invest. Let us steer clear from politics and focus on issues that work.
Moja kwa moja basi tuelekee hadi katika studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi ambapo Daktari Emmanuel Manyasa kutoka Uwezo yupo. Daktari, kama unatupata kuna jambo ambalo limetajwa kwenye ripoti hiyo kuwa wazazi kutokuwa na elimu ya kutosha kumechangia katika kudorora kwa viwango vya elimu humu nchini. Je, ni kwa kiasi kikubwa ama ni kiasi kidogo peke yake?
Asante Mashirima. Mwanzo tulifuatilia elimu ya wamama, hatukufuatilia elimu ya wazazi wote, na tukaona kwamba kitaifa 45% ya wamama hawawezi wakasoma hadithi ya darasa la pili. Na hata hivyo kwenye sehemu kadha za nchi asilimia hiyo ni kubwa. Kama ukienda kaskazini mashariki ni kubwa, ni hadi 95%. Lakini tukaona kwamba ina athari fulani kwa masomo ya wanafunzi, maana ukiangalia zile sehemu ambazo zinafanya vibaya kwenye matokeo ambayo sisi tunayapata tukifanya uchunguzi wetu, ndio zile sehemu pia ambazo ziko na wamama ambao hawawezi wakasoma.
Na je, hili ni tatizo ambalo linaweza kutatuliwa ama kuna njia zingine ambazo zinaweza kuchukuliwa kuhakikisha kuwa wazazi ama kina mama hawalaumiwi kwa kudorora kwa elimu ya watoto wao?
Si kwamba tunawalaumu. Kwanza wao ni, tunaweza sema ni victims, wamejipata wakiwa hawakupewa nafasi ya kwenda shule wao wenyewe. Kwa hivyo hatuwezi tukawalaumu, wamejipata pale. Lakini swali ambalo tunafikiri ni muhimu sasa ni kwamba elimu ya watu wazima itiliwe mkazo ili wale ambao hawakufanikiwa kupata nafasi ya kwenda shule walipokuwa watoto waweze kupata masomo sahihi, maana wanapokosa kupata masomo hata watoto wao nao wanaathirika na viwango vibaya vya elimu.
Naam, na kuna jambo lingine ambalo limetajwa kwenye ripoti hiyo kuwa kuna watoto ambao wanaanza shule kuchelewa katika masomo ya humu nchini. Je, mtoto anapaswa kuanza masomo wakati gani ili masomo yake yaweze kuimarika tuseme katika maisha yake ya baadaye?
Kulingana na policy ya serikali ni kwamba mtoto anafaa aende darasa la kwanza akiwa na miaka 6. Kisha anafaa asome mwaka mmoja kila darasa ili kwamba akiwa na miaka 13 awe yako kwenye darasa la 8. Lakini kwenye utafiti wetu tunapata kwamba watoto wengi tu ambao wana miaka 13 hawako kwenye darasa la 8, wengi wako kwenye darasa la 6. Na hiyo ni kumaanisha kwamba wamechelewa kimasomo kulingana na ratiba ya serikali ambayo inawatarajia wawe wako kwenye darasa la 8. Kuna mambo labda yanachangia kuwepo kwa watoto ambao wamezidisha umri wa darasa ambalo wako kwa wakati huu.
Naam. Labda je, sababu hiyo inaweza kutajwa kama sababu ya watoto hao kukosa kujiunga na shule za chekechea mapema?
Hiyo itakuwa tu ni moja ya sababu, maana tunaelewa kwamba shule nyingi, sehemu nyingi za nchi ni vigumu kwa watoto kujiunga na shule ya chekechea, maana labda shule zenyewe ziko mbali na maboma, ni sehemu ambazo hazina usalama wa kutosha, kwa hivyo inabidi watoto waanze kwenda shule wakiwa wamechelewa. Lakini hata kwenye sehemu ambazo wanaenda shuleni wakiwa hawajachelewa, kuna ile kurudia madarasa ambayo kulingana na polisi ya serikali haikubaliki, lakini ukweli ni kwamba inatendeka, kwamba wazazi saa zingine wanashirikiana na walimu na watoto wanafanywa kurejelea madarasa, na kwa hivyo wanaanza kuchelewa shuleni, wanaanza kufikisha umri ambao umezidi kiwango cha darasa ambalo wanalihudhuria.
Ili mtoto aweze kuelewa masomo ya shule ya msingi vizuri, ni umri gani ambao anapaswa kuanza shule ya chekechea? Maanake katika miji mingi utapata watoto wanaanza shule miaka 2.5, miaka 3, lakini katika vijiji unapata watoto wanachelewa kidogo.
Tukisalia na utaratibu ambao tumepewa na serikali ya Kenya ni kwamba mtoto aende shule ya chekechea akiwa na miaka 4, kisha achukue muda wa miaka 2 kule, kisha aende darasa la kwanza akiwa na miaka 6. Nafahamu kwamba kuna watoto wamepelekwa shule ya chekechea wakiwa labda na miaka 3. Nafikiri ni kunyimwa fursa ya kuwa watoto.
Naam, na pia kuna hili swala la wavulana kuonekana kuwa wachache katika shule mbalimbali na pia kuendeleza masomo, unapata wasichana ndo masomo yao yanaendelea vizuri na kwa haraka zaidi kuliko wasichana. Labda tatizo liko wapi na wavulana wanaweza kusaidiwa kwa njia gani?
Kwa muda mrefu tu imekuwa ni kwamba tumewatazama wasichana kama ambao wamekosa, kama wale ambao wamekosa nafasi na fursa ya kujiunga na shule, na kwa hivyo kumekuwa na kampeni nyingi za kujaribu kuhimiza wasichana waende shuleni na kuhimiza familia zipeleke wasichana shuleni. Kisha tunaanza kuona kwamba sasa mtoto mvulana anasahaulika. Tumefika kiwango kwamba familia nyingi haswa zile zinajikuta labda wazazi wameondoka, wamebaki watoto peke yao. Wavulana wamelelewa na maadili ya kwamba wao ndio vichwa wa familia, wanafaa wachukue wajibu wa kuchunga familia. Wengi wanaacha shule, wanaenda kwa vibarua kutafuta riziki waweze kumudu familia. Sasa hiyo ni shida. Na pia kwenye sehemu ambazo ziko na mimea fulani ya kitega uchumi, sehemu zenye bahari, vijana wengi tu hawaendi shule, wanaenda kuvua samaki, wanaenda kuchuna miraa. Imekuwa sasa kijana tena mvulana ndiye anaanza kusalia nyuma kwenye mambo ya elimu.
Naam, Daktari Manyasa, pia unaweza kutueleza kuhusiana na labda matatizo ambayo yametajwa katika sekta ya elimu. Je, ni mtaala ulio na tatizo ama ni jinsi mtaala unavyotekelezwa?
Ni yote hayo mawili, mtaala una matatizo na jinsi tunavyoutekeleza kuna matatizo. Ndio maana kwa sasa kuna juhudi za kujaribu kurekebisha mtaala, lakini pia tunasema hata tukibuni mtaala mpya lazima tuutekeleze vyema kuliko tulivyotekeleza huu ulioko kwa sasa.
Naam, asante sana Daktari Emmanuel Manyasa hapo kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Ni meneja wa shirika la Uwezo ambalo hii leo limetoa ripoti haswa ambayo imeonyesha kuwa viwango vya elimu vimeshuka kwa 1% katika miaka 5 iliyopita. Basi katika taarifa nyingine tuende hadi katika taifa la Uganda ambapo Mkenya mmoja amepatikana na hatia ya kuhusika kwenye shambulizi la ugaidi mjini Kampala, Uganda mwaka wa 2010.
Hussein Hassan Agade ni miongoni mwa Wakenya watatu waliokuwa miongoni mwa watu 13 walioshtakiwa nchini humo. Wakenya hao wanadaiwa kufadhili shambulizi la kigaidi mjini Kampala ambapo jumla ya watu 76 waliuawa. Naam, tutapata picha za taarifa hiyo baadaye. Mtazamaji, nimekuwa jambo la kawaida kwa wafugaji wa kuhamahama kupuuza masomo, lakini mama Nesiasi Ngonyo ameleta mabadiliko kwake nyumbani kijijini Enkututu katika kaunti ya Narok baada ya kumrai mumewe kukubali kuuza mifugo ili kuwasomesha watoto wao. Lofty Matambo alikuwa Narok na kukutana na familia hiyo na sasa anaarifu.
Wanaonekana kweli? Wanaonekana ng'ombe?
12 asubuhi, miale ya jua huwakiamsha hamu cha masomo kwa kila mwanafunzi kokote aliko, kwamba muda wa kubukua mabuku umetimia. Lakini kwingineko katika kijiji cha Nkututu, kaunti ya Narok, sivyo. Jesse na Laban wanang'ang'ania kukama ng'ombe wao, baba yao Ngonyo akijivunia utajiri huu wa mifugo. Mzee Ngonyo mwenye umri wa miaka 110 ana watoto 41 wa wake watano, wote wakiishia kuwa wafugaji na wasichana wakiolewa wachanga. Noah ni mmoja wa wanawe Ngonyo waliolazimishwa kuiganda mifugo.
Nimesoma shule ya msingi ya Enkutoto. Ndio niko na darasa la 8.
Ana umri wa miaka 27 sasa, tayari anajutia maisha.
Mtu mzima kama mimi bado uko shule ya msingi.
Lakini mke wa mwisho wa Shaibu Ngonyo, Mama Nasiasi, amedhihirisha ujabari wa kipekee. Hajakanyaga lango la darasa hadi sasa, ana umri wa miaka 55, lakini aliamua kuchukua hatua ya kuleta mabadiliko katika familia yake.
Aiteru ena naa
Kitambo hao wenye mbele yangu wajaenda shule kwa sababu shule ilikuwa mbali, na kama mzee kama huyo sasa yeye hakuwa anajua maana ya shule, sasa alikuwa anakataza watoto waende shule.
esiai esukuul amu meyiolo.
Nasiasi amekuwa akimrai mumewe auze angaa ng'ombe mmoja kila muhula ili wawasomeshe watoto wao. Sasa kati ya watoto 41, wanne wa mwisho wanapata masomo.
Naitwa John Joel Konyo Amasai. Mimi ni mtoto wa miaka 19, nasoma shule ya JKUAT mwaka kwanza.
John anausifia sana ujasiri wa mamaye, jinsi alivyoweza ujanja wa babaye na tasubi yake ya kiume.
Najua tu niko shule, kwenda kumwelezea tu niko kitu kama kitu naitwa university, ajui zaidi ya hiyo. Kuzungumzia mambo na school fees itakuwa sasa hivi ni tatizo kwa kukataa kusema kuuza ng'ombe. Wanapenda ng'ombe kuliko masomo.
Nesiasi anaamini kizazi kijacho kitapata heri Narok na viungani mwake, sawa na wanavyohisi wadau na mashirika kadhaa yajayo hapa kujaribu kuimarisha elimu japo kwa uchache.
Ore ebaiki enkerai ilarin 4.
Amesema shule ilikuwa mbali saa mtoto kupata miaka 6 7 ndiye alikuwa anakwenda shule kwa sababu ya umbali yake.
Bweni zinaweza kuboresha hali ya elimu katika shule na kusababisha watoto zaidi.
Hao vijana badala ya kusafiri kilomita mingi wakitafutia mifugo nyasi, waweze kukaa shule wasome.
Ijapo jamii hapa imekuwa ikiipa mifugo kipaumbele zaidi kuliko masomo, kama alivyo mzee Ngonyo, safari ya kulibadilisha hilo ikiwa bado ni ndefu, mkewe anapa kukaza shuka kiunoni hata zaidi, ili wanaye wawili waliosalia waupate mwanga wa elimu, kinyume na tofauti iliyopo kati ya Noah wa shule ya msingi na kakaye John wa chuo kikuu. Kwa sasa mtoto huyo wa kiume anataka mwamko mpya ili aweze kujikwamua kutoka kwa minyororo ya mila na tamaduni. Lofty Matambo kutoka kaunti ya Narok.
Basi mtazamaji, hii leo Bunge la Taifa limepitisha marekebisho katika sheria dhidi ya utumizi wa dawa za kusisimua misuli ama Anti-Doping Act ukipenda kwa lugha ya Kiingereza. Basi hapa studioni tuko naye Moses Wahisi, naona ni wewe umenichanganya, maana sijakuzoea.
Naruhusiwa, naruhusiwa.
Sawa, tuambie ni vipenge gani hivi ambavyo vilikuwa na matatizo?
Kulingana na ule mswada ambao ulipitishwa na bunge wakati ule WADA walipingana na vipengele tofauti 24 ambavyo pengine kwa mtizamo wao ilikuwa ni kuwa Kenya iwapo ndio tunasema kuwa tumepitisha sheria ambazo kwa kulingana na taifa la Kenya kuwa ni sheria ambazo zinastahili kupewa kipaumbele na yale masuala ya
Naam. Naambiwa kuwa kinasa sauti chako kina tatizo, kwa hivyo nitachukua taarifa moja ili turejee tena na swali hili waweze kutueleza kwa kina vipengee hivi 24 vilivyokuwa na tatizo ni gani. Kwanza, hatua ya serikali kuwezesha huduma ya bila malipo kwa akina mama wajawazito imekuwa na manufaa hasa katika kupunguza vifo vya akina mama wanaojifungua, lakini hali hii imekumbwa na changamoto chungu nzima. Katika hospitali ya rufaa ya Garissa, idadi ya akina mama hospitalini imeongezeka huku wauguzi wakiwa hawatoshi kuwahudumia. Mary Kilobi ana taarifa hiyo kwa kina.
Huduma ya bure kwa kina mama wajawazito hospitalini imechangia pakubwa kwa wengi wa kina mama kutafuta huduma ya matibabu katika kaunti ya Garissa. Kwa miaka mingi akina mama katika kaunti hii waliwategemea wakunga wa nyumbani kujifungua, lakini sasa wengi wanafika hospitalini. Wingi wa kina mama hawa hospitalini umekuwa changamoto kubwa kwa hospitali ya rufaa ya Garissa.
Currently, our maternity has a bed capacity of 34, of which in a day we can have a delivery of up to day and night. If you add least, sometimes it can add up to 15 deliveries, counting both cesarean section and normal deliveries. So we have a big challenge of space. In the labor room, we have only 3 delivery coaches. Sometimes we are forced to examine mothers in their beds because we have, maybe you have a bunch of mothers to examine, like 10 mothers. They have to keep on waiting, waiting. Some of them might end up even you conduct a delivery on the floor.
Licha ya huduma hii kunufaisha jamii na kupunguza vifo vya kina mama wajawazito katika eneo hili, jamii za eneo zingali zinakabiliwa na changamoto za kukumbatia ifaavyo huduma hii.
We have a big problem with consent. Maybe we have a case scenario where a mother has to undergo cesarean section, but getting consent, it has to be consulting the whole community. So it's a big challenge to us as the health workers. You want to save life, this mother is in danger, the baby is in danger, you want to save life, but getting consent from the patient, sometimes the patient's hands are tied.
Ukosefu wa damu ya kutosha vile vile umekuwa ni kizungumkuti.
Lack of blood in our blood bank in the hospital. Maternity is an institution that cannot thrive or survive even for a minute without blood. Most of the time we need blood for those mothers who have not delivered to be transfused. There are those mothers who may be bled after delivery. There are those who bled intra-op during the performing cesarean section in the theater. So they need urgent blood transfusion. Sometimes the hospital carries out some blood drive, but it is very hard to see the community members coming out in bulk to donate blood for emergencies.
Ujio wa ugatuzi umekuwa ni wa baraka kwa kina mama wajawazito na vile vile wakunga ambao wanashirikiana kwa karibu sana na madaktari.
We have the improved transport services or the emergency services. Initially, there were no ambulances to refer mothers from the rural health centers like Masalani, Hulugho, but nowadays we have, after the county has taken over, there are ambulances.
Mbeleni ilikuwa wanawake anazaliwa huko nyumbani, hakuna ambulance. Tuko na hiyo shida, saa hii hatuna shida. General iko karibu, ambulance iko standby saa yote, tunajua namba yake, tunapiga, daktari iko.
Vile vile wito umetolewa wa kuongeza idadi ya wauguzi ili kutoa huduma kwa idadi inayoongezeka ya wagonjwa. Mary Kilobi, KTN News.
Naam, basi turejelee katika taarifa yetu ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa tukiwa studioni na Moses Wahisi kuhusiana na wabunge kupitisha sheria iliyorejeshwa bungeni baada ya WADA kukataa baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa kwenye sheria hiyo. Wahisi, ulikuwa unatueleza vipengee hivi 24 vilikuwa na matatizo gani?
Kulikuwa na vipengele 24 kama vile ambavyo umegusia, ambavyo WADA walisema kuwa sheria ambayo Kenya ilipitisha, ile ambayo rais wa Kenya alipata kuitia sahihi katika tarehe 24 mwezi uliopita.
Ni baadhi ambavyo Kenya wajumbe ambao walipitisha sheria ile hawakuangalia kwa umakini haswa ule mswada ambao walipatiwa na afisi ya mwanasheria mkuu, vile vile na wizara ya michezo hiyo chini ya Waziri Daktari Hassan Wario. Kwa hivyo kati ya vipengele ambavyo vilikuwa na utata ni kama kipengele cha 4 ambacho ni kipengele ambacho kilikuwa kinafaa kiseme kuwa ni ADAK peke yake. ADAK kama kwa lugha ya Kimombo tuite Anti-Doping Agency of Kenya, ni kuwa lile ndilo kamati ambalo linafaa liwe na lile uwezo la kupigana na masuala ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku. Kwa hivyo katika mswada ambao bunge lilipata kupitisha mwanzoni, haikuwa imeweka uwazi kuwa ni ADAK peke yake ambao inafaa kupatiwa ile mamlaka, majukumu ya kupigana na janga hili.
Majukumu na
Ukiangalia katika kipengele cha 26, hii kimetupiliwa mbali kwa ujumla, na kipengele cha 26 kilikuwa kinaashiria kuwa iwapo kuna mtu yeyote ambaye ana duka la kuuza dawa ama iwapo mtu atapatikana kuwa anapata kusafirisha dawa ambazo zimepigwa marufuku, kulingana na mswada ambao ulipitishwa, walikuwa wanasema kuwa mtu huyu anafaa apate hukumu kwa sababu kwa njia moja ama nyingine anafanya kuwa ikuwe kwa urahisi kuwa pengine mwanariadha atapata kupata dawa zile. Lakini kulingana na WADA wakasema kuwa hilo si jukumu la ADAK. ADAK haifai kuwa wanapendekezwa kuwa hao ndio wanafaa kupigana na jambo la kuwa iwapo mtu ana duka ambayo anauza madawa zilizopigwa marufuku. Hilo ni jambo ambalo serikali ya Kenya katika sheria zake kando inafaa lihakikishe kuwa hakuna duka ambazo zinauza dawa zilizopigwa marufuku. Kwa hivyo kipengele ile ikapata kubadilishwa. Tukiangalia kipengele kingine ambayo ilikuwa na utata ni hususan mamlaka ya ADAK. Wengi hawako wanajua mamlaka ya ADAK ni yepi.
Nini?
Haikuwa imewekwa kwa uwazi kuwa ADAK wanafaa kufanya mafunzo sio tu kwa wanariadha, pia kwa wale watu ambao wanapatia wanariadha mafunzo, iwe ni makocha na mtu yeyote yule ambaye anapata kushirikiana na swala la riadha, na sio riadha pekee yake, kwa sababu ni michezo yote kwa ujumla nchini. Kwa hivyo kuwa hilo ni jambo lingine ambalo halikuwa na uwazi vile ambavyo WADA ilikuwa inapendekeza, kwa sababu jambo hili kwa ujumla watu wameliangalia kuwa ni kama ni tatizo la riadha peke yake, lakini michezo yote nchini sasa kwa sheria ambazo zimepitishwa zitakuwa lazima sheria zao za kupigana dawa zilizopigwa marufuku ziwe zinaambatana ama zimeoana na zile pendekezo ambalo limetoka kwa WADA na ADAK. Sasa nchini ndio litakuwa ni kama linatia macho kuhakikisha kuwa sheria hizi ni zile ambazo zinafaa kufuatiliwa kwa kina. Kwa hivyo ni kati tu ya vipengele, lakini ukiangalia kwa kina wabunge wamesema kuwa lalama zote hazifai kuendea wao, sababu wabunge wanasema ule mswada ambao uliletwa bungeni wakati waliopitisha tarehe 19 mwezi uliopita, ule ni mswada ambao wao walielezwa mswada huu upo katika hali shwari. Lakini sasa lalama zinamwendea mwanasheria mkuu ambaye yeye ndio alikuwa baadhi ya wale watu ambao walikuwa wanaangalia kuwa ule mswada umezingatia matakwa ya WADA.
Lakini kwa fikra yangu labda naweza kudhania kuwa hata kama mtu fulani ndo ametoa sheria fulani na akasema kuwa iko sawa, wabunge wana jukumu la kupitia na kuhakikisha kuwa inafuata masharti fulani kabla ya kupitisha.
Na Wanastahili kufanya vivyo, lakini wabunge jambo ambalo walifanya, sheria lililetwa na vile sheria limeletwa, wabunge, namkumbuka Duale wakati ule mara ya kwanza tarehe 19 Aprili alisema kuwa mswada huu tukifanya mabadiliko yoyote tutakuwa taabani, lakini wao hawakuwa wamejua kuwa mabadiliko tayari yalikuwa yamefanywa na afisi ya Wizara ya Michezo chini ya Hassan Wario na vile vile afisi ya mwanasheria mkuu ni Attorney General.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wao walipitisha bila ya kujua hii sio ule mswada ambao, huu mswada huko ni ule ambao WADA walikuwa wamependekeza. Ilitoka kwa WADA ikakuja ikafanyia ukarabati fulani, pengine kwa sababu ukiangalia lile majukumu ya ADAK sana sana ndio alikuwa na utata kwa wingi. Kwa hivyo wao walipitisha kiupofu upofu, kwa sababu ukiangalia katika sheria za bunge zile kamati zinastahili zije na ripoti ziseme tunafuatilia na ndio mapendekezo yapate kufuatilia.
Naam. Naam.
Lakini ile kamati chini ya David Were ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ustawi wa maslahi ya nchini, ripoti yake haikuja kwa wakati uliokuwa unafaa. Kwa hivyo bunge liliharakisha kupitisha lile sheria, naye rais akapata kuitia sahihi, lakini bila
Bila kujua kwamba kulikuwa na mambo ambayo hayakuoana na mapendekezo ya WADA.
ya WADA.
Na pia unaweza kutueleza sasa jinsi ambavyo sheria imepitishwa, kuna jambo gani sasa tutarajie?
Kwa hivi sasa, kwa sababu tarehe 12 mwezi huu lile kamati la WADA lilikuwa na mkutano wao na wakasema kuwa Kenya imeorodheshwa kati ya nchi ambazo zinasemekana kuwa hazijaoana na sheria ambazo zimependekezwa na WADA. Kwa sasa tunatarajia rais atatia sahihi kwa sababu baada ya yale mabadiliko kufanya, kwa hivyo hii ni sheria mpya kwa ujumla. Kwa hivyo rais anastahili atie sahihi, na WADA walikuwa wamepatiana miezi kadhaa. Kwa hivyo baadaye pengine mwezi Agosti tutapata Kenya pengine itapata kuondolewa katika ile orodha ya timu ambazo hazijapata kuoana na yale matakwa ya WADA.
Ya WADA.
Tukiangalia nchi zingine ni kati, tuna Russia, tuna Mexico, tuna Uhispania na vile vile Kenya ndio nchi ya mwisho ambayo imepata kuorodheshwa katika lile orodha la nchi ambazo hazijapata kufuatana na yale maadili ambayo WADA imependekeza. Kwa ujumla ni kwa unajua watu pengine hawajapata kuelewa haswa mbona tunasema lazima tufuatilie yale maadili ambayo yamependekezwa na WADA.
Naam.
Pengine Kenya tukawa na sheria yetu ya kupigana na dawa zilizopigwa yeah.
Dawa za kusisimua misuli zilizopigwa marufuku.
Kenya tukawa na sheria yetu, Uganda iwe na sheria yake, Amerika iwe na sheria yake, Uhispania iwe na sheria yake. Sisi sote tutasema kuwa tunapigana na janga hili, lakini kwa sababu ya WADA walikuja na tunaita the 2015 WADA Code.
Naam.
Yale matakwa ya ile code ambayo ilipitishwa mwaka 2015, pengine inafanya kuwe na sheria moja ambayo inafaa ikubaliwe na nchi zote ulimwenguni, ndiposa kila mtu asiseme kuwa mimi hapa niko sawa, mimi mwingine pale anasema niko sawa, lakini ukiangalia kutakuwa pengine na vipengele ambavyo havipati kuoana na yale matakwa ya WADA.
Ya WADA zote. Naam.
Sasa
Na pia kuna tunashinda tukisema dawa za kusisimua misuli, lakini pia ni dawa zilizopigwa marufuku. Kwa hivyo ni dawa kama gani hizi, kama unaweza kutaja? Maana wengine wanadhani wakisikia kuwa ni dawa za kusisimua misuli, labda kuna dawa zingine ambazo ni za kawaida, lakini WADA wanahisi kuwa haziwezi kutumika na wanariadha.
katika orodha ya WADA ya dawa zilizopigwa marufuku, WADA wao huwa wameweka katika ukienda katika website wa WADA wanakuwa wameweka dawa zilizopigwa marufuku. Pengine kidogo utaona kama Sharapova hivi mwaka ukianza alipata kuwa alikuwa anatumia dawa, lakini kwake alikuwa anasema ni kwa sababu ni mgonjwa, lakini dawa ile ilikuwa ni kati ya dawa zilizopigwa marufuku. Kwa hivyo kuna wanariadha tofauti, wengine utapata kuwa kuna steroids ambazo zimepigwa marufuku. Kuna dawa ambayo mtu akisema akitumia pengine inamuongezea nguvu kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo ni dawa kadhaa, lakini cha muhimu ni kuangalia kuwa kuna wanariadha ambao pengine wanapata kutumia dawa tofauti na wanasema labda ni kwa sababu ya hali ya kiafya. Tukiangalia Sharapova, mchezaji wa tenisi juzi, ambaye yeye ni mmoja wa watu wenye tajriba kubwa sana katika mchezo, alipata kupatikana kuwa ako na dosari.
Kuu, naam.
Pengine kuna ule ile katika kalenda kila mwaka kuna orodha ambayo WADA hutoa, wanasema iwapo utapatikana kuwa umetumia dawa tofauti, dawa hii kwa njia moja ama nyingine, utapigwa marufuku. Sasa kinyume na matarajio ya WADA, wanariadha wengi sana huenda na bado wanajipata wametumia dawa hizo. Pengine tuangalie tu kwa ujumla nchi ya Kenya kuanzia mwaka 2012 hadi sasa, zaidi ya wanariadha 40 wamepatikana wametumia dawa ambazo zimepigwa marufuku.
Naam.
18 kwa hivi sasa ingali bado wamehukumiwa kwa muda fulani, bado hawatakuwa wakishiriki katika michezo ya kimataifa. Kwa hivyo ni jambo donda sugu sana ambavyo WADA wanajaribu kukabiliana nao, na Kenya pia tunastahili kuwajibika ndiposa tupate kupiga vita utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku.
Naam, asante sana Moses Wahisi akiwa anatueleza kuhusiana na sheria za WADA na sheria hii ambayo imepitishwa hii leo bungeni baada ya kufanyiwa mabadiliko katika muda ambao hapo awali sheria iliyokuwa imepitishwa na kutiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta ilikuwa imekataliwa na WADA, kwani wanahisi kuwa baadhi ya mapendekezo hayakuoana na sheria zao. Na kama alivyosema Moses Wahisi ni kuwa baadhi ya dawa zilizopigwa marufuku sio zote ambazo huenda kuna zingine ambazo wachezaji ama wanamichezo wanaweza kusema kuwa ni za kutibu baadhi ya magonjwa, lakini kunazo dawa ambazo WADA inahisi haziwezi kutumika kwa wanamichezo. Na sheria hii kama Moses Wahisi alivyosema sio tu ya kuwasimamia wanariadha bali wanamichezo wote.
Katika taarifa nyingine basi, Bunge la Afrika Mashariki katika kikao chake cha sita mjini Arusha limefikia uamuzi wa kufanya marekebisho kwenye sheria ya usimamizi wa forodha ya mwaka wa 2004 ili kutimiza makubaliano ya mwaka wa 2005 ya kanda za EAC, COMESA na SADC yenye lengo la kuunda soko kubwa la ushirikiano katika miradi na miundo mbinu na nishati kwa nchi wanachama wa jumuiya hizo.
Hii ni sehemu ya wajumbe 52 wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wako hapa makao makuu ya jumuiya mjini Arusha nchini Tanzania, wakiwa na azma ya kuhakikisha suala la usafirishaji kati ya mataifa sita ya jumuiya linakuwa huru, hivyo kukuza biashara baina ya mataifa ya Afrika.
I kindly request you to
Ili iwe hivyo, Bunge la Afrika Mashariki limekata shauri. Sheria yake ya usimamizi wa forodha ya mwaka 2004 inafanyiwa marekebisho hapa, ikiwa ni mara ya 12 kwa sheria hii kurekebishwa ili kulandana na makubaliano ya mwaka 2005 ya kanda tatu za EAC, COMESA na SADC yenye lengo la kuunganisha shughuli zao ili kuunda soko kubwa zaidi na kushirikiana kwa pamoja katika miradi ya miundombinu na nishati.
I move that items any update given to us by council on
The East African Customs Management Act.
Kwa mwaka wa 2013 pekee, kiasi cha dola za Marekani milioni 3.5 zilipatikana kutokana na biashara ndani ya nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Hata hivyo, makusanyo ya mapato kutokana na biashara kati ya jumuiya na nchi nyingine za Afrika yamerekodiwa kuwa ni mara mbili zaidi. Na mafanikio haya ndiyo hasa yanawapa tumaini wabunge hawa kuwa uchumi wa Afrika Mashariki utakuwa thabiti, ila tu sheria zikiwa.
Naam, tunaomba radhi kwa tatizo hilo la kimitambo. Kwenye taarifa nyingine, watu zaidi ya 500 katika kaunti ya Mandera wamelazwa baada ya kuzuka kwa maradhi ya kipindupindu. Aidha, taarifa tulizozipata zinasema kwamba watu 10 wamefariki katika kaunti hiyo. Zaidi ya watu 700 wameathirika kwa mkumbo huo. Agnes Penda ana maelezo zaidi.
Maseremala.
Na mtazamaji, naomba radhi kwa kuwa tuna tatizo la kimitambo. Basi kufikia hapo sina budi ila kutamatisha taarifa za leo mashinani. Nitarejea mwendo wa saa 11 na yanayojiri. Endelea kuwa nasi.